Mama Anderson, unajua kwa nini nimemwadhibu?
Eh? Eh.
Hata Anderson nimemtunza.
Wewe mimi mamako, nini unanifanyia hivi? Kwani unaona kama nani?
Tupe mwelekeo. Akiendelea kupiga anahesabu, atamaliza kuhesabu. Daktari, umwambie hesabu hii mawe yote.
Risalili moja tarudi. Alafu hao wengine
Watu wangu, anahesabu akifika 10 tena anaanza, anarudisha yote, anaanza tena. Anatafuta yenye imeanguka. Hey. Aya, ana dial.
Hello. Peter. Hello.
mtu akikuja na huruma nakuja na huruma, na kuja na kiburi nakuja na kiburi.
Jikuneni kabisa.
Ongeni sasa. Wakuta waulize.
Mpaka mtoke ngozi. Mam, ni nini nimefanyiwa? Wewe ndio unaweza kuamini.
Uliza daktari.
Daktari ni nini?
Sasa Anderson, nataka uongee ukweli 200%. 200% truth.
Nataka ukweli.
Kweli gani?
Yenye unajua.
Kuna kitu yoyote yenye unajua yenye hujatuambia?
Gani?
Mwanzo umepewa adhabu kwa sababu wewe ndio umeleta shida zote ambazo tumepitia hapa sahi.
Ndio unaangalia.
Ya pili ulikosa kuweka mambo wazi. Ya tatu mimi sijui, daktari ndiye anajua. So weka wazi. Wale watu wakati ulikuwa umelala. Ricky, wewe hujasema siku yako. Yeye amesema kesho 2 days na wewe tukupee siku ngapi?
Siku moja.
Siku moja. Haya, watu wangu nyinyi wenyewe mmesikia, wakikosa kuleta kina Waramba. Unajua mkikosa kuleta kina Waramba hawana habari.
Wakikosa kuleta watakula nyasi. Hakuna kitu ingine. Watakula nyasi tu.
Uko tayari kula nyasi? Daktari na Phil tuwapeleke kwa msitu wakulie huko, wakikataa tuwafunge wote, uwafanyie kitu walale. Mimi ndakuja na kamba. Siwezi funga mtu hivi round. Siwezi funga mtu round. Tuwafunge na kamba. Pshiu, tunaweka kwa tunafunga nyuma kwa gari. Paka kwa msitu, waende wakule nyasi wafyeke msitu.
Kiatu yangu iko wapi?
Mimi naweza pangia mtu hivyo. Mkataa kufanya kitu inafaa. Daktari uniangalie vizuri, unaona wananipiga macho huko.
Na wasikustue.
Sawa daktari, so tunasema aje?
Ukweli gani ndo mnataka?
Mimi sijui. Daktari ndio anajua kama kuna kitu ulidanganya, mimi sijui. Shida ilikuwa ni ungeweka wazi baina ya Rita na Cynthia.
Mimi mwenye napenda ni Rita, sio ule.
Na kuhusu mtoto.
Mtoto ni ukweli, mtoto si ni wangu.
Okay. Atafanyiwa nini mtoto?
Si mimi nataka tu mtoto aletwe.
Sawa. Daktari, wewe ndio
Naam.
Sasa kwa nini mmeniadhabu?
unaweza tupa ushauri mwafaka.
Lakini nikuulize, wewe unafikiria utakaa na mtu mkubwa kuniliko? Mtu mkubwa kuliko mama yako.
Sasa mama, miaka haijali, si bora umempenda ama? Na bora yeye anakusaidia na bora mimi namsaidia.
Wewe umempenda lakini mimi sijampenda. Mimi sijampenda. Juu ni mkubwa kuniliko. Sitakuwa ananipiga kwa nyumba.
Si wewe mama ulikuwa unaniambia story yako na dad vile mlipatana. Mimi mwenyewe si mlipatana the same hivi venye naenda kupatana na yeye. Kwa hiyo unataka life yangu ikuwe mbaya?
Lakini mimi sikuwa babako alikuwa mkubwa kuniliko.
Mama Anderson, acha story mingi. Mambo yangu na Anderson yashaisha.
Eh. Ah.
In fact, unamkumbuka Benson?
Yes, my boss.
That's my husband. Imeisha.
Huh? Na nimekuwa niki sense vitu.
And I don't care. Na mimi nimekuwa nikufanya nini nikukusaidia. Yeah. Benson, he is my husband. Na daktari anajua ukweli wote. Ukitaka muulize atakuelezea.
Ai, najua hiyo ni uongo, unanidanganya.
Ni sawa.
Daktari ni ukweli.
Watu wangu hapa,
Ni sawa.
Benson aje?
this person is fighting for love from this person who is Benson now.
Benson ni ule mwenye mkubwa wa madaktari huko nini Canada.
And he is my
Ndio ulikuwa unafanya.
Eh.
husband. Tuko na watoto. Yeah.
Na sasa pia wewe kama ulijua uko na bwana na watoto, mbona ulitafuta kijana mdogo kwako?
Wakubwa hata zaidi yako. Nilimhitaji nimsaidie.
Alafu
Wakati pia alilia shida sana. Anataka usaidizi na nikamsaidia.
after hapo, baada ya hapo ukamsaidia, alafu ukamchukua akuwe wako.
And now he's nothing to me.
But ulikuwa unajua uko married.
Ah, and I don't care.
Watu wangu, hii dunia ina nini kusema ukweli?
Mtoto umechezwa.
Kiboko yako ndo hicho.
Nyinyi mnaongea nini? Nyamazeni.
Kiboko yako ndo hicho.
Kome wewe mwanaume. Ulikuwa unajua nini?
Sasa Rita, shida
Daktari,
Sana ndio hiyo.
mbona ukanifichia hii kitu hii siku zote?
tunafanya hivi.
Mimi nini
Mali zikirudiwa urudi.
Ushaimwona kwa nyumba?
HK.
Nikishinda wewe ulikuwa unamuona kwa nyumba?
Yes, daktari.
Hii maneno naona inachanganya inachanganya inachanganya.
Hapana. Kwani mko na another house yenye
Tufanye hivi Rita, tuache kwenda mbali, tufanye hivi na munisikie.
Sawa hivyo sasa.
Nimekuja na tabibu, acha mali irudi, mtu apate share yake, hii mambo hii kila mtu aende
Kila mtu aende kivyake.
Mtu achague venye
kivyake.
Hata sasa tutatafuta mwanamke mwingine.
atafanya.
Kwa sababu HK, tukianza kuongea mambo ya mapenzi, huyu ako hivi, huyu ako hivi,
Asishinde akisema nataka Rita baba.
Hatutasaidika.
hatutasaidika.
Hapa tushughulikie mali yenye imepotea.
Wale wamesema siku moja, mwingine siku mbili.
Siku moja, siku mbili.
Acha mali irudi, mambo ya mapenzi hata Daktari Mwanga hawezi ingililia.
Sawa daktari.
Sawa. Watu wangu, daktari ameshaongea.
Sasa unajua nyinyi hamjui venye na feel, lakini nyinyi mnasema tu mali mali mali. Me don't care about mali.
Baki na mke wako.
Ndio hicho kimekupata.
You don't care about mali.
Si basi utamrudishia vitu zake arudi mahali
Mali
Ndio hicho
ametoka.
I don't mali nataka, lakini si kama venye relationship yenye tuko nayo mimi na Rita.
kimekupata. Si ulikuwa na mbwembwe. Ndio hiyo. Aha.
Si unasikia akisema ako na bwana?
Siwezi linganisha nayo.
Kumbe pia ulikuwa umekuwa na mwenye ako na bwana.
Amesema yeye ni someone's wife.
Si unasikia anasema ako na bwana?
Ulikuwa umekuwa na mwenye ako na bwana pia.
Unataka mtu ako na bwana? Unatafuta mtu mwingine.
Dawa yako ndio
Ako na
Si wanawake
hiyo.
bwana.
wako?
Nilikutoa from nobody to somebody. From nothing to something. Si ndio? We mwenyewe kumbe uko na mwanamke hapa na usemi.
From nobody kwani
Uongo wako angalia vile umekufanya kwanza uongo, unadanganya mbele ya
from nobody kwani nini bidii yangu sio kitu.
bidii yako. Sasa ndo nataka kufanyia hivi, nipatie tu kile changu nirudi.
Si ndio?
Bidii yako kula na mkeo.
Hata unajua kuna vitu zangu uko nazo.
Najua pia nilikuwestia time.
Na pia unajua kuna vitu zangu
Mimi hakuna vitu zako niko nazo.
Na wewe si ungemwambia ukweli. Si ungemwambia umeoleka?
Si alikuwa anataka, si alikuwa ameenda huko.
Si umesikia daktari amesema 30% tuko nayo yangu.
Wewe si ungemwambia
Si alikuwa na
Na unajua tuko na
umeoleka?
Namwambia nini?
kitu ya 100 billion pamoja.
Yeye ni usaidizi anataka.
Hata hakuna kitu unafaa upate wewe.
Acha tuone.
Hakuna kitu unafaa urudi huko kwenu.
Mali yangu arudi anipe tu nirudi.
Si unasema ulikuwa unamsaidia?
adabu yako ndio hiyo.
Unajua tuko na $100 billion pamoja. Mi basi hakuna, mi basi utanikatia hiyo mi katikati.
And you know the account.
Hizo vitu mnagawana katikati.
Hebu acha Rita usikue hivi.
Na nani?
Mtagawana katikati.
Sawa.
Juu kwanza uliwestia kijana wako nini time.
Nirogeni.
Sasa ni nini?
Aliyesiwa na ndio alikuwa ameenda udaku huko. Si alikuwa ameenda ulikuwa umeenda kutafuta wanawake wakubwa kukushinda hadi mamako.
Wewe nyamaza, hebu usijui unaingilia nini?
Ukaua hadi mamako na mamako ako uhai, hata una adabu.
Sio ndio imekulisha? Sio ndio imekulisha?
Imenilisha, imenilisha lakini kwa kifo kwa nini useme mamako hayuko uhai?
Si ungoje after hapo utajua kama kuna kitu itakulisha. Si ndio akwambia usi utaongoja utaona kama itakulisha.
Kwa nini udanganye mamako hayuko uhai?
Usinisumbue.
Ndio hiyo adabu yako umepata.
Hebu HK malize kitu. Mimi hadi
Mimi kwa hao
Malipo ni hapa hapa.
nienda.
wanawake wote wako hapa hakuna mmoja nataka.
Hata mimi hakuna sahi mwenye
Mmoja ni mchawi,
Hata
nataka.
mwingine ni huyu.
tumtaki na hana kitu, ni broke man sai.
Eh? Si wahitaji.
Nipeni viatu zangu ziko wapi?
Hapa
Viatu
Ndio watafute huko.
kwa mapua yetu.
yako ndio ile huko. Daktari. Sasa hata hapa nafikiri tufuate tu mahali, turudishe, tupeane mwenye anafaa kupeana.
HK. HK.
Yes, daktari.
Ukiona cha mwenzako kimenyolewa, pia chako kitie maji.
Chao jema. Okay.
Sasa venye nimeona ni ya kwamba hapa kuna bwembo ni mingi nini mapenzi venye tumepangana, mi after hapa nachomoka na venye tumeongea ni ya kwamba Mama Anderson, Rita, hao venye tumeongea nao tuwapatie siku moja walete mali. Mtu mwenye ako na logbook ya gari alete, huo wengine walete title deed, alafu nitakuja kuwasaidia kutransfer hiyo ya kampuni irudi kwa Rita, na nimechomoka.
Sawa daktari. Thank you so much doc kwa kufika, tunakupenda sana.
Asante.
Mafans walisema nikikuona nikusalimie. Wanatamani wakuona kidogo. Sijui utawaona lini. Tuingie live wasalimie siku moja, si ndio? So watu wangu, huyo daktari amechomoka na amesema kweli amechomoka. So mimi kidogo niko confused kidogo. Nikiangalia watu hapa nasikia niwapige makofi tu. Kwa sababu nyote mnafanya tu ufala. Kuanzia hapa mpaka huko mwisho.
Tufanya Yesu jaribu.
Yaani nikianzia hapa mpaka huko nyote mnafanya ufala.
Tuchape makofi kwa nini? Kama nani?
Hebu niwaekee hii kidogo hapa. Rita,
Naam.
kama ulikuwa unajua uko na mtu, mbona utumie mwenzako?
Si kama nilikuwa najua niko na mtu. Mimi nilikuwa na mme na mme wangu ndiye mkubwa wa hiyo hospitali and nikamconnect akaenda huko kazi. Lakini pia nikiwa katika hiyo mahusiano, unawezaje niamini?
Sasa ungemwambia ukweli.
Ukinipatia environment ya kukuamini, mbona nisikuamini?
Okay.
Hivyo ndio ulimfanyia Anderson. Ulimpa environment ya kukuamini. Ukaishi naye kwa nyumba moja. Hakuna mtu utaishi naye akose kukuamini.
Unajua hakuna kitu mzuri kama yani kenye inanifurahisha ni kama hakuwa anajua.
Si ndio? Hakuwa anajua hayo. So pia mimi nikiyasema inaweza kuwa nimeyasema kwa sababu ya hasira. Sababu huyu mtu ameniharibia pia mimi wakati wangu wa kumpenda, wa kumchukua huku, wa kumpeleka Canada, wa kumsomesha, yeye kumuongeza ujuzi, wa kumtafutia mpaka kazi. Unaona? So huwezi elewa. Sio hiyo mahusiano yangu na ya Canada, achia tu hapo HK.
So before
Tuongelelee tu ya hapa Kenya. Mimi nataka nishughulikiwe mambo zangu, nipatiwe tu documents zote, kama wananipatia document ama pesa, mimi tu ni swepe zangu.
sawa, nimeelewa. Kuna kitu umesema Anderson, kidogo tu nikusumbue.
Mi kabla
Umesema labda ni hasira. So ni hasira ama sio hasira? Just make it clear.
Acha ajue tu nina mume.
Ah, tunataka tujue the reality. Wacha kutupeleka msituni. Uko na mume ama ni hasira?
Unajua HK, nataka uelewe kitu hapa. Anderson simuhitaji katika maisha yangu. Simuhitaji tena. Simuhitaji. Unaona? Simuhitaji. Kwa hivyo yeye tu ashughulike na mambo zake. Niwe nina mume, niwe sina mume, hiyo ihusu mtu yoyote hapa. Yeah.
Anderson, unajitetea ukiwa upande gani?
Mi hata na feel tu niko heartbreaked.
Uko heartbreak, uko heartbroken.
Mi hata saa sijui hadi kani. Sahii siwezi make the right decision at this moment. Sasa surely hizo siku zote kwa nini basi hakuwa anakuja nyumbani?
Anderson, acha nikwambie, nimesema tu niko na mume juu ya hasira.
Nataka tusimame hii side ndio kamera iwaone.
Unajua nilikupenda aje wewe kiasi kipi?
Tusimame pale, nataka tuonekane tuongee vizuri. Daktari ameenda, tuongee sasa kama sisi kwa sisi. Anderson, hapa nataka niwapange kidogo ili tuweze kuelewana.
Sisi kwa ukweli wote ushajulikana.
Simama hapa Anderson, hapa. Hapa hapa. Haya. Nataka kusikia kenye.
Nataka ujue Anderson hivi, mimi sikutaki. Acha nibaki tu mwenyewe hivyo hivyo. Hivyo tu. Sikuhitaji hata katika maisha yangu. Kaa na mke wako na mtoto, lea familia.
Familia gani? Mi mwenyewe tu niko naye ni mtoto, mi sina bibi.
Nasikia alisema hajaoa huyu. Hawajaoana. Ni mtoto tu alipata.
Mama Anderson hata ukimtetea hakuna haja ya kumtetea. Kitu ya kwanza umesema ututaki.
Mi swali yangu ni
Mimi umesema unitaki na mimi mwenyewe nimefanya mtoto wako kakuwa penye yako saa hizi.
Maybe yeye hawataki. Maybe yeye hawataki lakini mimi siwataki.
Ona, mimi nimefanya mtoto wako kuwa penye yako saa hizi. You know? Kwa sababu ingekuwa si mimi, saa hii angekuwa hapa.
Sasa ulikuwa unajigamba.
hebu
Wewe
Hata ingekuwa
ninyamazie.
nini wewe?
si mimi, hii mahali yote ingeenda vile
Ndakuzima saa hii,
Unaniambia
inaenda hivi.
unaniambia nini?
nini wewe?
Enda kuzima saa hii, usiniambie. Ah, mimi sitaki ufala saa hii.
Kwanza alikuwa anaenda na mkeo.
Saa. Wewe usiniambie saa hii. Saa hii sitaki ufala. Nini?
Unajua wewe wewe nini?
Nini? Nini? Nini? Kaa ni mwanaume rusha.
Ala, angalia uone unadhankisha.
Ona wewe usiniambie kitu.
Mkipigana hamna faida yoyote ya
Sasa juu kenye ulikuwa
Sasa
Anderson.
unajaribu sasa imekurudia, sasa unataka kutolea hasira
tunapigana na una mali. Mali tunarudishia mwenyewe.
Msiniambie nyinyi, nyinyi mnaniambia nini?
Hakuna faida yoyote, waache.
Sawa.
Mi kwanza ni unanikaribia. Hebu kaa huko. Ndio nauliza kwani kwa nini hakukuwa anakuja nyumbani?
Wewe kama uko na hasira ndo ushughulike nazo huko njiani.
Huyo mimi naona tu unanidanganya.
We lia tu.
Mimi naona tu unanidanganya.
Da, mtoto wa watu.
Lia.
Utajua hujui.
Kenye ulikuwa unatafuta imekurudia.
Lia.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna mambo ya kulia hapa.
Lia.
Si imekurudia kila kitu.
Hauna mali, hauna bibi, mtoto sikurudishi, unakaa hivyo restless.
Urudishiwe wapi?
Upo dada.
Ati aurudishi nani?
Bibi wako wasichana wako wengi.
Kwanza ni mwanaume,
In short hata hakuna kenye
Ati aurudishi nani?
mwanamke.
utapata.
Aurudishi mtoto?
Sasa nini?
Huyo lazima urudishe.
Ndio
Umesikia?
My friend,
nakwambia mama,
Hakuna kenye utapata.
Achana yeye, daktari yako.
utarudisha. Wewe.
usini point.
Daktari yuko, achana yeye.
We. Huyo msichana anaweza muweka huyu.
Usinijaribu mama, usinijaribu.
We.
Sasa unafaa ushughulikie, unafaa
Kwanza mdomo uko nayo wewe.
Kumbe ndani na nyinyi mpiganie huko.
ushughulikie mtoto wako sasa hivi ameheartbreakiwa.
Nimshughulikie nini?
Si alikuwa anajiona sana.
Kitu ya kwanza siwezi wataka mkiwa wawili.
Ah, na sasa ni nini unaniuliza?
Kwanza hata beta nitake huyo mwenye ni mkubwa kuniliko, lakini mchawi kama wewe unaroga kila mtu. Siwezi.
Nilikuroga wewe.
Siwezi. Mimi na siwezi rogeka.
Haya basi.
Maybe uroge huyu, lakini si mimi.
Sawa. Dawa yake amepewa.
Sana una adabu.
Uko na adabu. Umefunza wako adabu.
Umerudi tukaa sisi sasa. Hakuna kenye unapata.
Funza mtoto wako adabu kwanza.
Sasa mimi ni warogi, mimi si mchawi mimi.
Umerudi chini.
Mimi si mchawi.
Umeadhibiwa mbona?
Mbona basi
Si
Umeadhibiwa juu ya mauongo
umeadhibiwa?
uongoje
Mbona
yako.
hizo vitu zikirudi ndio
umeadhibiwa?
Kwanza
mtajua.
Mbona umeadhibiwa?
umeadhibiwa worse. Hata
Msiniambie, nyinyi mnaniambia nini?
wewe umeadhibiwa, umekula hadi nyasi, umekula hadi kokoto.
Heri sisi tumejikuna, wewe umekula hadi nyasi. Watu waambia nini wewe?
Una hadi via hadi jamani. Hey, una hadi nakuhurumia.
Umerudi chini hata kutuliko.
Heri sisi.
Mimi msiniambie, hakuna kitu mnaweza niambia.
Mali hata tukirudisha hatukupei wewe.
Haya hauna kitu.
Acha kushinda ukiambiwa kwanza rudishiwe ile mali yenye wako nayo yako.
Wewe una kitu.
Ndio tuongelele story nyingine.
Just that and
Unaona bado unanitetea.
Ona, hata nikukurudishia kitu hakuna kenye utapata.
Najua bado tu unanipenda, najua ni kunidanganya unanidanganya.
Haupendwi, kubali upendwi.
Utajua baadaye kama nakudanganya ama nakwambia ukweli. So tulia na yeye atulie.
Ah, akubali tu kuachwa, akubali kuachwa.
Wacha kwanza hawa walete mali zenye wako nazo.
Wale tu hiyo mali yenye uko nayo tujue Anderson.
Mimi hata nikimrudishia mali bado niko na
Sababu usiporudisha hiyo mali kwanza, hiyo 1 billion sahau.
Umesikia? Kuna pesa uko nayo.
Umewaambia hadi uko na 1 billion uko kwa account.
Ni 1 ama 100.
Sitaki kujua.
Hebu usianze kugawanisha hizo vitu saa hii. Tungoje tu
Hauna
Wacha kwanza,
daktari.
kitu, kubali.
ngojeni kwanza hao walete vitu zao.
Wewe tukubali huna kitu mara moja.
Ndio sasa muongee.
Kwanza daktari kaji. Sawa.
Kuna kitu mnaweza niambia mimi.
Ni sawa.
Ungejua wewe si mchawi.
Simuongoje kesho ama siku yenye mmesema mmewekewa nini muone kama mtazileta.
Ungejua wewe si kamchawi.
Tutaleta lakini hautapata faida.
Ningekukaribisha sana kwa mtoto wangu.
Faida gani unapata kwani?
Lakini mimi
Simuongoje mtaona.
Kwako unapata nini hapo kwa vitu
siwezi enda na uchawi.
Siuongoje utajua.
tunaleta? Unapata nini?
Vitu ni mingi sana.
Unapata nini?
Vitu ni mingi sana.
Hakuna kenye inakuja kwako.
Maybe uendange mjengo.
Huyu mtoto ni wangu. Hiyo ndio muhimu.
Mjengo ni wewe. Mjengo naenda saa ngapi?
Urudi nyuma. Umesharudishwa kila kitu nyuma. Hakuna kenye unaweza niambia.
Si tutajua. Wewe kwanza enda kuandika leo, sijui unaniambia nini?
Niandika nini?
So
Mimi hata sitaki kazi
Namwandika
unaandikana na
yako.
Unamwandika unaandika wachawi kwa kampuni ya nani?
na kazi.
Si tunagawana vitu.
Basi umesikia kampuni gani?
Bas. Hakuna mali unapata.
Oh.
Nini?
Hakuna kitu yenye unapata.
Si mtulia ile siku wataleta hizo vitu muongee. Mnajua hata kama wataleta.
Si lazima daktari yako lazima alete.
Mimi mnacheza na wachawi.
Na tukikosa kuja usiku utafanya nini?
Nye.
Si mtajuana na daktari.
Ah, utafanya nini?
Sasa hiyo
Na ikosa
Utafanya nini?
siku nyinyi ndio
Utajuana na daktari ndio umepewa adabu ile
kutupata, na ikosa kutupata.
mimi msiniambie, mimi hakuna kitu mnaweza niambia sasa hii daktari tukiwa na yeye.
Mimi siwezi trust wachawi.
Awafunga mdomo.
Ah, tukikosa kukuja nini utafanya?
Si ndaambia daktari, si nitatafuta tu daktari.
Atatutoa wapi?
HK atamleta.
Atatutoa wapi?
Sawa.
HK atamtafuta na atawaleta.
Amlete na pia akupea adabu.
Ai.
Juu adabu una.
Adabu lazima upewe.
Mi uzuri hakuna kitu naficha.
Hakuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha.
Mbona basi umetoka kuadhibiwa saa hizi?
Na umepewa adabu ya nini hadi ukakula kokoto na
Anakula hadi nyasi.
Na si ni juu sikumwambia ukweli niko na mtu.
Anahesabu hadi kokoto.
Ah, wewe kuna kitu kingine unaficha eh.
Nini hiyo gani hiyo?
pia maybe wewe ni mchawi mwingine mkubwa.
Mm.
Ati anapiga simu na kiatu.
Mbona umeadhibiwa vikali hata kutushinda sisi na sisi ndo wabaya.
Hata nimeshangaa kweli.
Mimi msiniambie kitu juu mimi hamwezi nini.
Camera is very clear. Take this.
Unapatiana nini wewe?
Hata sitaki.
Wewe kwani umerogwa
Kadogo.
Mimi sitaki vitu zake.
huko umeenda?
Ah, nimekuwa naangalia setting ya kamera. Alafu nikaenda kuchukua kitu kidogo.
Mimi sitaki vitu zake mimi.
Taki. Na wewe mwanaume sijui nini nakusumbua.
Watu wangu, yaani hata sina ubaya nimepigwa. Yaani lazima tu upige mtu. Sawa tu.
Sitaki.
Watu wangu, nipige.
Wewe bado unatuchezea wewe.
Wewe. Ah, ama unamtetea mko na mahusiano naye pia?
Mahusiano gani?
Na huyu.
Huyu ni kama mtoto wangu. Mbona anatoshana na huyu?
Wewe unajua unanitafuta wewe.
Wewe.
Na wewe unamuita
Nani mtoto wako?
daughter in law.
Imagine. Hebu sikia vitu zenye anaongea.
Mko na shida.
Daughter-in-law wake hata sisi kwa.
Anderson unapiga ukiwa hapo bwana.
Kwani kuna kitu unaweza fanya?
HK mimi hebu achana mimi kabisa. Mimi sahii sina mood.
Sasa amerudi bro.
Nini ya nini?
Mimi hakuna mtu anataka stori zako HK. Kumbe sana amekupata.
Kila mtu amerudi bro.
Tafuta mwingine.
Anderson ako na pesa, ako na
Wow, wewe.
Hana pesa, ananyang'anywa
30% kwa history yote.
Na si pia mimi niko na mali yangu kwani?
zote, alikuwa amewekwa.
30%.
Alikuwa amewekwa.
Si amewekwa.
30% si pesa kidogo.
Sasa unadhani hiyo 30% itakulipa?
Alikuwa amewekwa, hana pesa.
Mimi sitaki pesa mimi.
Unataka
I
Unataka nini?
nini?
have mine bro. Ushaisikia mimi niko na kesi mahali?
Gani? Gani?
Jumesikia
Ushaisikia niko na
Ah,
Wewe kwanza
tumekuja hapa juu ya kesi.
gani?
wewe uko na mdomo mingi wewe.
Wewe.
Ushaisikia mimi niko na kesi mahali?
Wewe naona wewe kwanza ndio mchawi mkubwa wewe.
Wewe nilimwambia namletea dera vae.
Oh, ngoja tutaona.
Mungu ni mjamu.
Hebu mimi HK malize kitu. Mimi hadi nasikia tu kwenda kukunywa.
Kuroga mtu haisaidii. Unaona?
Tebu HK unajua
Kuroga mtu haisaidii.
Isaidie watu
Fanya hivi.
umetuita hapa.
mekuroga.
Wacha niwashauri.
Wewe ndio tumekuroga.
Wacha niwashauri. Mimi ni kijana mwenzenu.
Sitaki ushauri wako mimi.
Mimi ni kijana mwenzenu.
Sitaki ushauri wako.
Hatutaki.
Yezi nisaidia.
Mimi ni kijana mwenzenu.
Yezi nisaidia.
Unatuestia time.
Sasa unaenda wapi?
After daktari ameenda hivi ndo wanaongea nikawa kona vita.
Tuongeleshe sawa.
Sasa mnaenda.
Hatutaki stori zako. Umesikia?
Sawa.
Toka na hizo ujinga zako.
Iko siku mtatamani niwashauri lakini wacha niwaambie kitu moja.
Wewe ushauri yako inaweza saidia nani? Ah, imesaidia nani?
Wewe unapiga kelele.
Anderson, mimi as much as I'm concerned, hii kazi nimefanya kwa muda. Na watu wanariganga hivi, mwisho wa siku wanaishianga kuwa hawana hata kitu hivi. Itarudi yote kwenu nyinyi wawili. Sofa imebainika nyinyi ndio.
Hiyo wawili na hana mali. Hana, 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 hana.
Ako na yake, ako na yake. Sasa wewe unakataa ni yako.
Si yangu.
Wewe hata huyu sijasikia hadi mahali popote pale ametajwa huyu.
Wewe ukimwangalia vile manywele zinakaa, mume wake anaiba
Wewe usinishike nini nini?
Yako ni gani?
pesa
Wewe nini nakuhusu?
Wewe, wewe.
kutoka kwa mamas.
Wewe nini nakuhusu wewe?
Vitu zote huyu atakucheza tena,
Anakaaje?
Wewe.
atakucheza tena kunyang'anya kila kitu.
Mume wangu nampenda na ananipenda.
Wewe nini nakuhusu wewe?
Si umwangalie
Sawa.
Bas,
Sawa.
umwambie, mimi unaniambia
umeambiwa napendwa.
Sawa.
Eri mimi napendwa.
Hatuwezi wachana.
Wewe unapendwa na nani?
Anapenda na vile wamechakaa.
Hatuwezi wachana.
Ala. Wewe umependwa na nani wewe?
So mmesema aje? Nilikuwa nimeacha muongee kidogo.
Wewe unaongea nini ameachwa?
Wewe na ulikuwa umetafuta kijana wa kuweka uko na huyu.
Bibi yako kwa wapi?
hebu usinishike.
Wewe umeachwa na kila mtu.
Bibi yako ako wapi?
Heri mimi niko na wangu bado. Ala.
Hakuna shida. Tutachukua kile kitu tunataka kuona tuwaache free. Nobody will ask you anything.
Sisi
Okay.
Excuse me?
mkujie, kwani kuna mwenye amekushika?
So Rita, mumeresolve aje?
Si umesema utaleta?
Hakuna story ya kuresolve hapa.
Hello.
Mama Anderson.
Mimi nitaka Anderson arudishiwe mali yake
Wamesema
Mmefungua?
basi.
Umefungua nini tena?
Nakuja.
Ndio sasa nijue kutoka hapo.
Hey, unaenda kwa mke mwingine?
Nani amefungua?
Aya, 30 minutes nitakuwa hapa.
Barcelona.
Ah. HK umaliza.
Businessman. Yes, Anderson.
Na mi nataka kuenda, mi hata nasikia niko na mixed emotions.
Ni sawa,
Ewe.
Missing emotions za kuachwa pia.
nakuelewa bro. Mama Anderson, wakati nimekuwa nje mmesema nini?
Tumesema tunangojea walete hizo mali ndo sasa tukae chini.
Wewe umesikia nani amesema tunaleta?
Rita, si lazima mlete.
Hatuleti mali.
Nani amekuambia tunaleta?
Hatuleti.
Uzuri daktari yako.
Ndo sasa huyu akae chini na yule
Mi hata sijui mnashinda hapa mkisema sema nini.
Ah, nani amekuambia tunaleta?
Ati umesema nini?
Hatuleti mali.
Hamleti?
Hatuleti.
Nani amemwambia
Unaleta uleti?
Hatuleti.
tunaleta?
Unaleta uleti?
Hatuleti.
Very nice. Watu wangu nawapenda sana.
Ulichukua na wewe?
This is HK and this day will be remembered. Si mnakataa?
Oh, ananiambia nini wewe?
Fanya hivi haya, ondokeni. Naomba muondoke.
Hatuondoki.
wafuate huyo mwingine.
Mfuate mwenzenu ametangulia mbele.
Na si utoke basi uende.
Hatumfuati. Pia umfuate.
Waone.
I love you so much my people. This is HK. Huyu jamaa ni Anderson.
Unapenda kina nani?
Huyu ni Rita. Hao ndio wenye mali. Mambo ya mapenzi tumesema sasa hatutaki kusikia, tunataka tufuatilie tu mali tulete tujue mengine. Mama Anderson amekuwa na sisi tangu tuanze. Asante sana mama. Kuna ile upendo wa mama. Mama, mama, mama.
Acha kuimba, acha kuimba, acha kuimba,
Mnajua hiyo wimbo?
Unapiga kelele.
sauti yako ni mbaya.
Yeah.
Hmm.
Huyu ni mama, pewa heshima.
Kuja kwangu nikupee sauti. Twende.
Mama, mama. Mnajua hiyo wimbo?
Umesikia? Ukuja kwangu nikupee sauti.
Tiririn tun tun tun. Inafikia unafanyanga aje hivi hiyo wimbo? Anderson, unajua hiyo wimbo? Mama, mama, mama. Tirin tun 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 tun.
Pia unakuwa na utoto wewe.
Hapana. Ni wimbo fulani.
Kwani ukiwa mdogo kufanya hizi vitu? Mara gari uendeshe, sijui mara hizi ni nini nafanya?
Bro, kuja kwanza hapa. Kuja usimame hapa. Sasa utoto umetoka wapi? Kuimba tu mama.
Ile siku ulikuwa sema huwezi endesha gari.
Tebu toa hizo vitu ziko kwa uso wewe.
Unaweza nitoa please?
Tebu niondokee. Nyi.
Hawa watu wanapendana. Umeona aje kwa uso yake?
Hao watu wanapendana hawa.
Mbona sisi hatujaona tuko hapa karibu na yeye? Watu wangu tumebeba ufala.
Eh?
Kumbe bado nampenda.
Iko side gani?
Enda akutoe.
Nani amtoe?
Aone ana smile.
Mtoe.
Nani anamtoa?
Mtoe, muonyeshe iko wapi.
Hello. Hello.
Wasema tu nampenda.
Mimi siwezi kushika uso bro.
Nampenda nani?
Unajua ulikuja unataka kunishika hivi bwana.
Mimi nishike mwanaume aje hivi.
Hey, hey, hey. Mama Anderson, nadanganya?
Ni ukweli.
Ai.
Ulishika mama yako hivi, ukamwambia mama unataka kumkiss.
Ii, imagine. Eh?
Uongo.
Lakini sio mbaya kukiss mama yako, inaeleweka. Lakini sasa mimi bro
Mimi nikakushika.
nilitoroka.
Oh.
Ulikuwa unamfanyia nini mamako?
Ningejua nani? Si ni love of the mother to the son. Yes. Even you, you know.
I know what.
Na mbona hujawahi nionyesha hiyo?
Hmm?
Sasa hapa nataka tuongee kama watu wenye wako na akili. Hapa tumebaki wenye wako na akili peke yake. Sasa sasa iko hivi Anderson, eh?
Mm.
Umesema mali yako ni, oh, daktari anasema yako ni 30, yake ni 70. Nataka niwaambie kitu moja. Hiyo mali itakuja, haitaenda kwako ama kwake. Itakuja tukiwa na mamako hapa na daktari, we'll make sure everything is moving on okay. Sawa sawa? Tukishaziweka pamoja, sasa ndo tuangalie hii 30% yako inatokea wapi?
Mm.
Hii 70% yake inatokea wapi?
Mm.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Kila mtu apate yake. Lakini nataka niwaombe cooperation. Acheni kupigana saa hii mambo ya mapenzi.
Me even I don't have any fight.
Wekeni sawa, wekeni mapenzi kando.
Yeah.
Tunasikizana? Hiyo feelings weka kando. Nikiwaita kuja kama uko sober.
Sasa hiyo hata sina feelings zake.
Saa hizi nyinyi ni team. Mnahitaji pesa, ni sawa. You are a team, you need your money. Sawa sawa. We put the effort together, mtapata kila kitu kwa in the shortest time possible. Sio Mama Anderson?
Mm.
Lakini mkikuwa mnavurugu, those guys nilishawaambia, niliwaonyesha paka video. Si uliona nikienda kuwafuata kwa msitu wakiwa wanawapangia.
Mm.
They wanted to kill the three of you.
Mm.
1 2 3. Mimi peke yangu ningebaki saa hii hapa.
Mm.
Na tukisimama hapa ningekuwa mimi peke yangu.
Mm.
Lakini hawakumanage.
So we should be together.
Nilifika wakashindwa. Sasa mnafaa nikisema ha, mnasema ha.
Mm.
Tukisema left ni left.
Is that okay, Rita?
Sireta hiyo ni sawa?
Ni sawa.
Saa hizi sabini mkubaliane hata kama ile ya uongo. Let them know nyinyi ni marafiki. They will also have that kafia.
Mm.
Lakini wakijua nyinyi wenyewe mmeseparate, hiyo pesa zenu wataanza kuponda ponda. But the good thing is Doc is with us, kumaanisha ame put on hold. Mnakumbuka shamba aliweka barrier? Mnakumbuka
Huyo daktari nimempenda sana. Kuna mambo yangu pia niko nayo yananisumbua na
Daktari ako sawa.
apart from this.
naomba tu.
Can connect na yeye ama unipatie namba yake, najua ataweka mambo yangu sawa.
Si ushakutana na yeye?
Si atarudi tena, wataongelelea hapo.
Atarudi, mtakutana, utaongea tu na yeye mwenyewe muelezee mambo yako.
But you can also tell me nimwambie.
Nakwambia nini?
Si tumesema muweke feelings kando.
We are one. We are one.
Wacha niwaekee.
One team.
Unajua nyinyi ndio sasa mnatuweka hapa saa hii.
Ah, ni sawa, haina shida.
Sasa hebu tuongee ukweli eh? Wakati mlikuwa Canada, give us a short story about your Canada. Ama ikuwe story for another day. Mnaonaje? Nataka mtupe story yenu mkiwa Canada.
Tuko na story mingi refu mi na yeye.
Watu wangu nawapenda sana.
Utatuambia?
Tawaambia.
Nawapenda sana. This is HK. Nataka hawa watu nitawaita mkiwa hivi. Sawa? Tuongee, msikatae kesho tafadhalini. Sawa sawa. Watu wangu unasemaje? Nawapenda sana. This is HK. Nataka niite hawa watu kesho na wengine pia. Tukiendelea kupanga hii mambo pia mtueleweshe. Labda kuna mtu anataka kwenda Canada, si mnaweza peleka mtu?
Kwa sahi. Maybe tunaweza ongea na yeye tukwambie.
Unaweza peleka mtu.
Upeleke nani? Kwa mnaweza tafutia mtu kazi lakini si ni most kwangu. Hii ndo maajabu inatokea.
Lakini unaweza tafutia mtu kazi.
Yeah.
Nitatafuta kesho tuongee. Si ni sawa? Much love big people, this is HK. Kama kawa kama dawa. Napenda sana. Tuzidi ku team up. Tuko 2.5 and above. Watu wangu tulisema tunaelekea 1M. Unajua we have big dreams, small small steps. Sawa sawa. So next stop nataka tu stop tukiwa tuko 10, 100, 500 tuingie 1M. Si mwambie watu subscribe. Mwambie watu subscribe bwana.
Subscribe ni sub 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 sub.
Watu wangu, jamaa kumbe alikichwa ilienda. Tunakubali, tunaelewa. Mwambie watu subscribe.
Subscribe after ushaanikwa.
Utaki wa subscribe?
Subscribeini kwa HK. Yeah, kama uko na shida kaa yangu yenye nimepitia pia jaribu kucommunicate. Kama unatoka Canada, kama unafanya kazi pia huko, kama uko huko unatuwatch, you'll know the truth about this kind of men.
Hii yako si shida.
Yeah, I'm Rita.
Sitaki kuosha hiyo.
Umesikia hiyo Amruita? Ndo maana nilimtafuta.
The guy is in love, madly in love. Nawapenda sana watu wangu, tupatane kesho hapa hapa ndani ya HK Shows.